Tata, watu wa Tata kwanza ndio wengi. Watu wengi walinipigia. "Jemo, hiyo contract yako, Tata yangu itafa." Mbona isi ni Tata? Bro, hii Tata umefanya nayo for how long huku?
Sasa ni miaka 5.
Miaka 5. Ni KC?
Hii ni KDL.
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 Kwa hivyo ulichukua ikiwa mbichi na ndio imekuwa ikipiga hii shughuli. Ukiangalia gari bado iko sawa. Mimi sioni shida hii gari. Gari iko fiti. So kama uko na Tata, ilete huku bana. Na tutafanya nayo kazi na utapata pesa zako mwisho wa mwezi. Kama maybe kazi ya kutega kwa kiwanja imekusumbua. Halo, kofiti. Ah, kama gari ya kutega imekusumbua, wewe leta huku tuipikishe mboka mtu wangu na utaenjoy. Eh? Sasa ndio hiyo Tata inaingia. Lazima irudi na nyuma. Haya, ukiangalia kama hiyo Tata imeisha like pande yote ya nyuma. Ukiangalia like the pande yote ya nyuma imeisha. Haya, KDL I think saizi iko mwaka ya nne inaelekea mwaka ya tano. Huyu investor alileta hii gari huku ikiwa mpya. Huyo investor uko sure hajanunua gari ingine? Uko sure huyo investor hajanunua gari ingine? Ukipiga hizo hesabu, kuna ule msee umekaa hapo na gari yako, lakini man, hiyo gari ikupatii pesa. Haikupatii do. Angalia hiyo gari, naona gari bado iko shughuli, bado gari inapiga shughuli. Ndio kupokea napokea. Kupokea napokea. So if uko hapo na wewe uko na Tata, uko na Shock, wewe nipigie simu na tutafanya biashara. Tutafanya biashara. Na pia kuna watu wanatafuta excavators, eh. Kuna watu wanatafuta hizi ma excavator. Niko nazo. Kama unataka ya second hand, you just call me, nipatie budget yako na uingie kwa hapo kwa website, utafute hizi gari. Ziko mob sana. Ziko hapo kwa website, chagua yenye itakufurahisha, alafu tupange biashara. Ukiangalia Tata ndio inafanya mboka hapa inapokea. Ukiangalia Tata ndio hiyo inapokea. Inapokea mzigo. So if driver wako wa hii Tata anaweza enda maybe anaweza enda trips ngapi? Kama huyo mtu wako wa Tata anaweza enda trips 25 in a day. Basi iko sawa. Si gari inapiga shughuli, eh? Bro, sasa umesema aje? Eh? Haya. Hii gari yako nikiangalia bodi naona imepigika kidogo. Haya. Na hii video niko sure nikiweka kuna investor ataniambia, "Ai, Jemo, unapeleka gari yangu iende iumie, iishe."
Gari hapo inaumia.
Huyo mtu unaweza mwambia aje mzae, wewe kama mwenye umekuwa ukienda na hii Tata. Tata si tunaipea hii ni mwaka ya tano, si ndio? Wewe ndio umekuwa ukienda na hii Tata.
Eh.
Ni KDL, eh?
Yeah.
Mileage niko sure iko chini.
Iko chini, iko chini.
Eh, na ukiangalia
Bado mchuma ngoma iko sawa.
Bado ngoma iko sawa.
Haijazeeka vile.
Aha. Wewe unaendanga trips ngapi in a day?
In a day naweza enda trip 10 kama kazi iko mzuri. Lazima trip 10 zitimie.
Okay.
Eh, na ukifanya trip 10 kwa kulingana na vile wana target inalipwa pale, unakuta hiyo gari imefanya mzuri.
Na mwenyewe hatashindwa kulipa maybe kama amekelea na loan.
Mwenyewe hata kama ni alone, hiyo gari ukifanya hivyo hawezi shindwa na kulipia.
Niko sure kama uko nayo miaka 5. Huyu jamaa hajanunua gari nyingine. Kama eh?
Iko hata hii imeondoka hapa Shakaman ni yetu.
Ni yenu bado?
Eh.
Si unaona? Ndio nilikuwa nawaambia, wewe unaweza ona maybe gari yako itakuja huko ifanye maybe kazi, uone maybe ni kama ni kazi mzito. Lakini jiulize, inafanya kazi mzito ndio, inaniletea pesa? Unajua kuna mtu ako na gari yake ameiweka hapo ni mrembo Na haileti faida.
Na haileti faida.
Ama mimi napiga hesabu mbaya?
Of course, iko hivyo.
Eh?
Eh.
Hii kazi ni 24 hours.
Hii kazi iko 24 hours.
Ni kweli?
Yeah.
So if uko hapo bro, na unaweza piga hii shughuli if you have your own truck, utawaambia nini?
Mimi naweza eleza mwenye ako na gari yake, kazi si mbaya, akuje na vile vile tutaperform mzuri. Pata driver mzuri mwenye anajali mambo na gari, ataperform mzuri na gari itajilipa, na pia tajiri atabaki na kitu yake.
Okay. Ninaona hii ni Tata. Na hapa inasumbuana na FAW, inasumbuana na Howo. Ni nini na nini imebadilishwa sana? Juu hii kazi inafanya.
Uzuri wa Tata ni moja, consumption ya diesel iko down. Spares ziko kila mahali kupatikana, si ati lazima uendee mahali mbali.
So imekuwa ikipeleka vizuri.
Yeah, ina perform vizuri diesel. Ukicalculate mahesabu vile imefanya na diesel yako, unakuta gari imefanya mzuri, hata imekubakisha kitu.
Aya, alafu swali lingine nitauliza ya mwisho ni juu najua pia umechoka, umeshinda kazi. Hii gari Tata juu ndio umekuwa nayo hapa kwa hii kampuni.
Juu watu wengi wa Tata ndio niko sure watanipigia. Nini umechange nini sana kwa hii gari? Spare part. Na utuambie ukweli, ile yenye umebadilisha.
Hii gari ukipatia ukiwa na mechanic mzuri, automatically inakuanga ni kubadilisha tu katika ile mileage yake, ikimaliza service unabadilisha, inakuanga ni fuel filter, yes, oil filter, zile vitu tu za kawaida zenye unafanyanga service za gari. Hakuna kitu more important yenye inaweza kucost more kwa Tata.
Engine hujaweka ingine?
Hakuna. Na hata haijawahi funguliwa, hata ngia yake haijawahi funguliwa.
Ai, mzee.
Walai, walai.
Ama tuangalie. Mzee labda anatuenjoy.
Mtu akuje kuona.
Anyway.
Box yake haijawahi funguliwa. Kila kitu iko shwari. Yeah.
Haya. Ile yenye ulisema unaleta Tata yako, watu walikwambia aje?
By the way, nilikuwa naambiwa kazi niko mzito. Lakini wakati nimekuja, mi naona hata Tata yangu ina perform mzuri. Yeah.
Kama ni leo umelipa vizuri.
Kama ni loan mimi hata ina struggle sana, hata kushinda maybe hizi.
Ah. Wewe unachapa na unalipa.
Kwa sababu unajua pia hata hizi maybe inakuanga na tension za mambo na weighbridge.
Yeah.
But sababu huyu ndiye apate tonnage mzuri lazima bebe mzigo mingi. Pia kifukio pale tunapambanana saa zingine na weighbridge. Na pia
Lakini huku nimeona ni kama hakuna cess.
Sesi hakuna, lakini weighbridge wanakujanga muda yenye hatujui wakati wowote.
So kuna mara moja moja mtu wangu.
Mara moja moja moja.
Eh?
Lakini tunakuanga makini sana, tunakuanga na ripoti kutoka mbali.
Haya.
So kama wako kule tunasimama tu maybe.
Kuna investor ileta gari yake ile rafiki yangu.
Eh?
Na hiyo gari imebeba hiyo, tumeenda na trip mbili na amebeba 38 tons mzigo. Wewe na hii Tata yako unabebanga tani ngapi?
Mimi nabebanga 37.
37.
37 ukiminus 10 ya gari unabaki na 27.
27.
27 ni profit.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Juu ile yake imekuja 57 tons 200. Tuka minus ya gari ikakuja 38. Kwa 38, eh? So leta hiyo gari yako kuifanye kazi. Wewe kama unataka gari yako ikae hapo na ikupei pesa bro. Sijui ni hesabu gani hizo unapiga. Acha tuangalie gari ya mzae. Mzae ame maintain vizuri sana. Eh? Ukiangalia cabin hapa tu tunaona mzae hapa ni mawe ilikuangukia.
Hapo Mawe iliangukia.
Hapa naona kadent kalikuangukia. Eh? Na nikiangalia gari umeiweka vizuri. Hizi unaona venye imekauka. Unajua kuna wale watasema kwa hivyo ndio unamwambianga ile yenye unataka. Kwa hiyo umeona iko sawa.
Hiyo inatosha hiyo, unamwambia awekelee size ile unataka.
Wewe ndio unamwambia. Wewe na bado anauzanga hizi excavator. Unajua kuna watu wanaona ni kama hizi excavator sina. Kama uko na around budget ya 6 million, 7 million, eh? Excavator ziko. Ukiangalia kama hii ni ya Sany eh? Hii ndio mnafanya fanya nayo huku sana. Ah? So mchangamke, excavator ziko na trucks ziko available. Na mkumbuke excavator it's a very good investment, eh? Si excavators unalipwa na masaa. So unalipwa na masaa. So kama utaangukia kwa contract mahali hiyo gari hiyo na excavator ilalagi Ni 24/7.
24/7.
So utakuwa unalipwa kama ni 5000 times 24. Piga hizo hesabu bana. Eh? Na kwa hawa wanalipishanga ngapi? Niliacha ikiwa 5.
Sijajua sasa imefika ngapi.
Eh. Ah ah, 5 ni bako. Bako ndio niliacha ikiwa. So hii labda ni kitu 10 8. We, hebu tuambieni hapo mnalipishanga ngapi?